Ni kukaribishe mahali popote pale ulipo unapotazama na kufuatilia kipindi hiki kizuri sana cha Hodi Hodi Ikulu ya Tanzania. Katika kipindi hiki tutakwenda kujifunza vitu vingi sana ambavyo vimelenga lengo kubwa na mazumuni makubwa ni kisha kwamba tunaijenga nchi yetu kwa kuwa na hoja zenye tija, hoja ambazo zitasababisha kwamba nchi yetu iweze kupiga hatua kimaendeleo, lakini pia amani tulionayo kwamba tunahakikisha kwamba tunaweza kuilinda, lakini pia hata pia kuwapongeza viongozi wetu kwa yale yote mazuri ambayo wanayafanya. Mimi naamini kwamba hakuna mwanadamu ambaye aliye kamili. Wanadamu tuna mapungufu, lakini pamoja na mapungufu yako mazuri mengi zaidi ambayo tunaweza kuyafanya. Amani tulionayo hii kama tutaweza kuilinda, tutaweza kufanya vitu vingi sana na vizuri sana, lakini kama pia tutaweza kuilinda, tunaweza tukapoteza, lakini pia tukajikuta kwamba ni watu ambao tunaingia katika hali ya majonzi na kuweza kusikitika sana. Hii nikwambie kwamba katika kipindi hiki tutakwenda kujifunza vitu vingi sana, lakini leo tunataka tuangalie mambo 10 ambayo ameyafanya Rais Samia Hassan Suluhu katika utawala wake. Yako mambo mengi sana, lakini leo mimi nakwenda kuzungumzia mambo 10 ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu ameweza kuyafanya. Jambo la kwanza tuangalie ambalo rais huyu ameweza kulifanya tangu ameingia katika madaraka, tangu ameshika nafasi ya kuwa rais, kiongozi mkuu wa nchi hii. Tazungumzia upinzani. Tunaanza kuona kwamba rais huyu alipoingia, aliposhika nafasi ya madaraka, ya nafasi ya juu ya rais, hali ya upinzani ilikuwa haiko sawa, ilikuwa si njema, sababu tunaona kwamba walikuwa hawana uwezo wa kuweza kufanya mikutano ya kisiasa ama shughuli zaidi za kisiasa. Kwa nini? Walikuwa wamebanwa. Lakini tunaona kwamba rais huyu ambaye baada ya kuingia madarakani alihakikisha kwamba vyama tawala anavitambua kwamba vipo na kuhakikisha kwamba, kwa sababu uhai wa chama chochote ni lazima uweze kufanya shughuli zake za kisiasa, ni lazima uweze kufanya mikutano sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo alichokifanya kwamba ule mlango ambao ulikuwa umefungwa, ambao vyama vya siasa walikuwa hawawezi kutoka kuweza kufikia wanachama wao, kuweza kufikia mikoa mbalimbali, kuweza kufanya mikutano ya kitaifa, kuweza kufanya mikutano ya nje na ya ndani. Yeye alichokifanya aliweza kufungua mlango huu ambao ulikuwa umeweza kufungwa, na leo hii tunaweza kuona vyama vya siasa sasa vinafanya shughuli zao za kisiasa. Hili ni jambo la muhimu sana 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 sana. Kwa nini aliliona? Kwa sababu kama nchi yetu ni ya demokrasia, tunaamini kwamba viko vyama vingi vya kisiasa ambavyo vinafanya shughuli zake za kisiasa. Sasa uhai wa vyama hivi manake ni kufanya shughuli za kisiasa. Sasa kama manake vilikuwa vimenyimwa uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa, kwanza ilikuwa inazuia hatua za kimaendeleo, lakini pia ilikuwa inapelekea hali ambayo si shwari, kwa sababu mtu anapozuiliwa kufanya shughuli, anaponyimwa uhuru, manake ndani ataanza kutengeneza ni namna gani aweze kupata uhuru ambao amenyimwa. Kwa hiyo jambo hili lingeweza kuhatarisha nchi yetu kuweza kuingia katika hali pengine ya machafuko, lakini kwa kuliona mama huyu ambaye ni shupavu, rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania, alichokiona aliweza kukaa na kuzungumza na viongozi wa siasa kuhakikisha kwamba basi mlango huu unapofunguka waweze kufanya shughuli zao za kisiasa katika hali ya utulivu zaidi. Unajua siasa ni kama biashara. Mtu ambaye aidha una biashara unauza vitumbua na mwingine anauza vitumbua, bidhaa ni moja, ni kama inafanana, lakini kuna lugha na yale matendo sasa, kwa maana kwamba kiko chama tawala ambacho kiko madarakani, lakini pia viko vyama pinzani. Wote hawa wanauza sera na walaji ni wananchi ambao wanapokea. So vyama hivi kuruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa, manake wao wanatakiwa wauze sera zao na watumiaji ama walaji ambao ni wananchi wapokee sera za kila chama. So tunamwona mama kwenye ile eneo amefanya vizuri sana, akaweza kuruhusu sasa vyama vya siasa vifanye shughuli za kisiasa. Leo tumeona kwamba vyama mbalimbali vinafanya siasa ama vinafanya shughuli ya kisiasa. Hili ni jambo kubwa sana ambalo mama ameweza kulifanya. Kwa kweli anastahili kupewa pongezi, anastahili kupewa kongole. Kwa kweli mtu anapostahili kupewa sifa zake, mtu anapostahili kupongezwa, basi na apongezwe. Kwa kweli mama umefanya kitu kikubwa sana ambacho katika nchi ya Tanzania kilikuwa kimefungwa, lakini wewe umeachia watu waweze kufanya siasa sasa kupitia vyama vyao vya siasa. Lakini katika hilo hilo, ikiwa na nafasi pia, maanake ni mtumishi wa Mungu, niongelee sasa mama, kama ni mlango amekwisha kufungua, basi tufanye siasa ambazo zitakuwa ni za amani, siasa ambazo hazitoleta mavurugu, siasa ambazo si za kuvunjiana heshima. Siasa, uza bidhaa yako, inadi bidhaa yako, nadi sera zako, na walaji ambao ni wananchi wataweza kupokea. Kwa hiyo tukifanya siasa ambayo si siasa ya kuvuana nguo, si siasa ya kutupiana maneno, siasa ambayo itatufanya kama Watanzania tubaki katika umoja, si siasa ya kutugawa. Hiyo ndio siasa ambayo ninaamini hata mama yetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu vyama hivi pinzani kuanza kufanya shughuli za kisiasa, lengo lake kabisa ni kwamba siasa itakayofanywa ama vyama hivi basi vifanye siasa ya kiustaarabu, siasa ya watu ambao wanaelewa nini ambacho wanakifanya. Siasa ya kuvuana nguo na vitu vingine na maneno kama hayo ambayo ni machafu si njema. Kwa hiyo mimi hili ni jambo kubwa sana ambalo ameweza kulifanya na anastahili kuweza kupewa kupongezwa. Kwa nini? Ni jambo kubwa na lilikuwa ni uhitaji wa wanasiasa wengi sana kwamba mlango huu sasa uliokuwa umefungwa umefunguliwa. Na mimi nizungumze sasa na vyama mbalimbali ambavyo vinafanya siasa ama shughuli za kisiasa kwamba mlango uko wazi, tutumie mlango huu kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli za kisiasa, wananchi waelewe maono yetu ni nini, ama maono ya chama fulani ni nini, malengo ni nini, sera zao ni zipi, nini ambacho wanapanga kwa ajili ya hii nchi. Lakini wakati mwingine basi tuisaidie kuijenga nchi yetu kwa pamoja kwa kuweza kuleta hoja ama shauri ambazo zenye tija kwa ajili ya kuweza kulenga kwa ajili ya kuweza kujenga nchi yetu ya Tanzania. Wakati mwingine tunapotoa mashauri katika mfumo ambao si mzuri, ushauri ambao katika mfumo ambao sio mzuri, wakati mwingine kwanza ni kujivua. Unajua sisi wote ni Watanzania, so tunapozungumza vitu fulani public katika mfumo ambao si mzuri, ni kama tunajivua. Nchi za jirani na dunia nzima inakuwa inajua Tanzania kuna nini. Na wakati mwingine adui asiyewaza mazuri kwa ajili ya nchi yetu anaweza akatumia madhaifu hayo ama yale yanayozungumza katika mfumo ambao sio mzuri kuweza kutumika kama njia ya kuweza kuhakikisha nchi yetu haifanyi vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Kama ambavyo hekima ya mama ambavyo nimeiona, aliweza kuwaita viongozi mbalimbali wa vyama hivi vya kisiasa, akawaita Ikulu, akakaa nao private, wakafanya mazungumzo, na mazungumzo haya yamezaa matunda ya vyama vya siasa kuweza kuachiliwa sasa kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa, kwa sababu lango hili tunaona kwamba lilikuwa limefungwa, lakini mama ameweza kulifungua. Manake mama alitumia hekima ya kukaa kuzungumza. Yako mambo waliyokubaliana, yamkini mimi sijui, lakini walikaa wakazungumza. Lakini tunaona matokeo mazuri ni kwamba vyama hivi viko tayari sasa vinafanya shughuli za kisiasa. Kwa nini wanafanya shughuli za kisiasa? Ni yale mazungumzo yaliyozungumzwa yakaweza kuleta ama kufungua Mlango huu uliokuwa umefungwa. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ambayo ipo kwa ajili ya kufanya siasa zilizo njema zaidi. Hili ni jambo kubwa alilolifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nami nampongeza kwamba amefanya jambo kubwa sana sana ambalo anastahili kupongezwa. Lakini pia nikuombe mama, endelea kuwa na moyo huo, na mahali popote sasa ambapo pana tatizo, kama ilivyo hekima yako ya kuweza kuwaita viongozi hawa kukaa nao, basi tuishi katika mfumo huo wa kuweza kuitana na kuweza kuonyana. Hili ni jambo kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo amelifanya, na Mungu akubariki na kuongeze zaidi, na hekima yako izidi sana kwa ajili ya kuweza kuendelea kuleta taifa letu katika hali ya umoja zaidi. Tendo hili limefanyika kuleta Tanzania pamoja, kwa sababu tayari uhuru wa watu wengine kufanya shughuli za kisiasa umekuwa uko wazi zaidi. Jambo la pili ambalo tunaliona kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muumini safi wa uhuru wa vyombo vya habari. Ni muumini safi wa uhuru wa vyombo vya habari, lakini pia ni muumini safi wa demokrasia. Niiseme vizuri, tunaona ndani ya siku 365 jambo alilofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuingia katika nafasi ya kiti cha urais, kuchukua nafasi ya aliyekuwa mtangulizi wake hayati John Joseph Pombe Magufuli, mama alichokifanya ni kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari unakuwa huru, kwa sababu tunaona mwanzoni wakati akiwa makamu wa rais kwamba uhuru ulikuwa umepotea wa vyombo vya habari. Watu walikuwa hawana uwezo wa kuweza aidha kuikosoa serikali ama aidha kuishauri serikali. Tunaona hilo jambo lilikuwa halipo, lakini mama kwa sababu ni muumini safi wa vyombo vya habari kuvipa uhuru, ni muumini wa demokrasia, alichokifanya kikubwa sana ni kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari unarejea tena katika nchi hii ya Tanzania. Leo tumeona kwamba uhuru wa vyombo vya habari, wahariri, vyombo vya habari vina namna ambavyo vinafanya kazi kwa uhuru zaidi. Kwa nini? Uhuru ni mzuri, lakini pia uhuru una madhara yake kama usipoweza kuangaliwa na kuwekewa mipaka ya watu kuweza kujua ukomo wao ni upi. Katika uhuru wa vyombo vya habari, watu wanaweza wakaja na mawazo kwa ajili ya kuweza kuishauri serikali. Kwa nini? Kuna mahali pa kuweza kuzungumza, kuna mahali ambapo wamepewa uhuru wa kuweza kusema yale ambayo yanaweza kasaidia kujenga taifa letu la Tanzania. Lakini pia uhuru huu wa habari kama usipotumiwa vizuri, unaweza ukaleta machafuko katika nchi kabisa. Hii tumeiona kwamba wakati mwingine wako watu ambao leo walikuwa ni wazuri sana viongozi wa Afrika, lakini vyombo vya nje vilipotumia tu kusema labda mtu fulani ni gaidi, na vyombo vya Afrika navyo labda vikatumia kwa namna hiyo, tulikuta hawa viongozi walikuwa ni wazuri sana katika nchi ya Afrika, walikuwa na mitazamo ya Kiafrika. Kwa hiyo vinaweza vikatumika kupanda mbegu ya jambo fulani wakati yule mtu hayuko vile. Sasa kwenye nchi yetu ya Tanzania tunaona leo uhuru upo mkubwa sana. Mama ameachia, watu wanasema, watu wanashauri, lakini mimi niombe sasa uhuru huu ambao tayari upo, ambao awali haukuwepo, lakini kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu ameweza kuurejesha, tuutumie vizuri. Mama ameliona hili. Wakati mwingine ukimnyima mtu namna ya kuweza kuzungumza, anabaki na vitu kwenye kifua, ni mbaya sana, ina madhara. Lakini tunajua kwamba katika kusema wakati mwingine ni dawa ya maumivu alionayo mtu. Mimi napokuwa na kitu nikikaa nacho ndani huwa kinanitesa, Lakini napozungumza huwa nakuwa free. So uhuru ama mama kuwa muumini wa vyombo vya habari manake ni kutupa uhuru kuyasema yale yaliyoko ndani yetu. Lakini mambo haya ambayo tunayasema sasa yawe na tija kwa ajili ya ujenzi wa taifa hili, yawe ni mambo ambayo hayatachonganisha, yawe ni mambo ambayo hayatazua uchochezi kati ya mtu na mtu, kati ya wananchi na serikali yao. So uhuru huu upo kwa ajili ya kuijenga Tanzania, kuitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mama, mimi kwa kweli kwenye hili eneo kwamba umefanya jambo zuri sana kwa kuweza kuhakikisha kutoa uhuru wa habari. Leo pia uhuru wa kujieleza, watu wanajieleza, watu wanazungumza binafsi, lakini sasa angalizo kwenye ile eneo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo pia kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninayo haki ya kuweza kusema kile ambacho nakiona, kushauri hilo jambo. Niwashauri wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwashauri watu wote, uhuru wowote ambapo unapokuwepo usipotumiwa vizuri unaweza ukaleta madhara. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba uhuru uliopo, uhuru tuliopewa, uhuru uliopo katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuutumie vizuri kwa ajili ya kuleta hoja za msingi, kwa ajili ya kushauri viongozi walioko kwenye madaraka, ili basi kuijenga nchi yetu ya Tanzania, ama pia Watanzania kuja kuwa pamoja na kuijenga hii nchi yetu ya Tanzania. Uhuru huu unaweza ukatufanya tuendelee kuwa na amani, na uhuru huu pia unaweza ukapoteza amani. Lakini lengo langu tutumie uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza katika njia iliyo positive na si negative, kwa ajili ya kuweza kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Jambo jingine ambalo nimeweza kuliona hapa, jambo la tatu kati ya mambo 10 ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuyafanya. Yako mambo mengi sana, lakini mimi leo nataka tuzungumzie mambo 10. Tutaendelea kuongelea zaidi na zaidi. Sikana tukaja tena tukaongelea mambo mengine yanayofuata hapo, lakini leo nataka tuongelee mambo 10. Jambo la tatu ni mtimiza ahadi. Ni mtimiza ahadi. Unajua, unaweza ukawa ni mtu ambaye unatoa ahadi, lakini kutimiza ahadi ulizoitoa ikawa ni jambo jingine. Mama tangu ameingia madarakani aliahidi kutimiza vitu vingi sana. Mojawapo, wakati yupo katika msiba wa mtangulizi wake, aliyekuwa mtangulizi wake Hayati John Joseph Pombe Magufuli, aliahidi kuyaendeleza yale yote ambayo yameanzishwa na mtangulizi wake ambaye ni hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kuendeleza, ni kweli tumeona aliahidi. Tumeona leo ujenzi wa daraja la Kigongo Feri unaendelea vizuri kwa asilimia kubwa kabisa, ameendeleza. Tunaona leo ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere linaendelea vizuri kabisa. Tunaona miradi mingi ambayo iliachwa na mtangulizi wake anaiendeleza. Unajua, kuendeleza kitu ambacho kilikuwa kinasimamiwa na mtu mwingine ni neema. Huwa kuna ugumu, kwa sababu kila anayekuja pia unakuta anakuwa na maono yake. Lakini mama amekuwa na maono, amekuwa na picha ya kwake kwenye utawala, lakini pia ameendeleza yale ambayo yameachwa na aliyekuwa kwenye nafasi ya kiti hicho ambacho mama amekaa. Aliahidi, ameendeleza. Viko vitu vingi sana ambavyo alifanya mama. Kwa nini? Ameendeleza. So ni mtimiza ahadi. Tumeona leo aliahidi kumsomesha shujaa wa ajali ya ndege ile iliyotokea Bukoba pale Majaliwa. Alitoa ahadi ya kuweza kumsomesha ili basi aweze kupata ujuzi kwa habari ya mambo ya uokoaji yanapotokea majanga. Tumeona kwamba kweli ameweza kutimiza ahadi hii, Majaliwa amesoma, na hivi karibuni hapa tumeona kwamba Majaliwa ameweza kuhitimu. So ni mtimiza ahadi, akiahidi jambo basi kweli analisimamia na anafanya hivyo. Aliahidi kuweza kuachia uhuru kwa vyombo vya habari, amefanya hivyo, ametimiza ahadi. Vyama pinzani leo wanafanya shughuli zao za kisiasa kwa usalabu, kwa amani zaidi. Kwa nini? Ametimiza kila alichoweza kuahidi.
Jambo jingine ni kiongozi mwenye huruma na upendo. Jambo jingine ambalo naliona ambalo liko ndani, jamani, mnyonge mnyonge, lakini haki yake apewe, apewe. Ukweli mama ni mtu mwenye huruma. Ili ni jambo la nne, ni mtu mwenye huruma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais mwenye huruma ndani. Hii inadhihirika. Tumeona wakati ameingia kwenye madaraka zilikuwepo kesi nyingi sana, na wako watu wengi sana ambao walikuwa wako vizuizini, wengine miaka mingi wamefungwa, wengine kesi zao hazijahukumiwa. Lakini mama alipoingia tumeona watu wengi sana. Inawezekana kweli walikuwa hawana hatia, lakini walikuwa wamebambikiziwa vitu. Tumeona watu hawa wametoka, wako viongozi wa vyama mbalimbali, tumeona kesi zao zimefutwa, wako raia wa kawaida ambao walikuwa wamefungwa, wako viongozi wa dini ambao walikuwa wamewekwa vizuizini. Lakini mama kwa kuonyesha moyo wake ni huruma. Unajua wakati mwingine ukitawala alafu kuna watu ambao pengine hawatendewi matendo ya haki, wanalia, wanatendewa vitu ambavyo mioyo yao na familia zao inasononeka, matendo ambayo si ya haki. Utawala wa huyu mtu ama utawala unaweza ukawa si mzuri. Kutawala watu wakati mwingine wanakulilia. So alichokifanya, maana yake tuliona kwamba kesi mbalimbali zingine za uhujumu uchumi, zingine ugaidi, mama aliweza kuhakikisha jambo hili, kesi hizi zinafuatiliwa na mizani ya haki ambayo ni mahakama ipime na kuweza kufanya maamuzi. Maamuzi yaliweza kufanyika, watu mbalimbali waliweza kuachiliwa. Lakini tunaona moyo wa huruma wa mama wakati akiwa makamu wa rais. Tukumbuka kwamba Tundu Lissu aliweza kupigwa risasi, lakini ndiye kiongozi mkubwa aliweza kufika Kenya, mahali ambapo alikuwa amelazwa Tundu Lissu, na kuweza kumjulia hali. So moyo wake si kwamba ni mtu ambaye anaigiza, no. Na ieleweke kwamba hapa ninachozungumza mimi si kama nazungumza kwa maana ya mlango ya kwamba mimi ni kiongozi, lakini pia ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mambo ambayo nayaona. Sasa kama nayaona, manake ninayo nafasi ya kuweza kuyasema kwenye yale ambayo ninayaona. So kwa nini wakati mwingine kiongozi anapokuwa mbele tukazungumza pia na mazuri anayoyafanya, yanamtia nguvu ya kuweza kusimama na kuendelea kufanya vizuri. Mimi najua ni kiongozi. Kwa hiyo kuna wakati napoambiwa umefanya hili, umefanya hili, umefanya hili jema, inanitia nguvu sana. Najua ni binadamu na mapungufu, kuna mahali sifanyi inavyotakiwa, mapungufu yangu yanaonekana. Lakini pia kwenye hayo mapungufu kuna njia sasa ya kuweza kuelezwa kwamba bana, hapo ungefanya hivi, ungefanya hivi, ama hapo umekosea. Kwa hiyo kuyasema mazuri ya mtu na kuyasema mapungufu ya mtu, lakini sasa katika njia iliyo nzuri. Mimi naamini mama ikiwa ana uwezo wa kukutana na watu mbalimbali na kukaa nao na kuwasikiliza, ninaamini kabisa kama una jambo la kiushauri kwa ajili ya kuleta tija kwenye nchi yetu, kutupigisha hatua kwenye nchi yetu, mama ni msikivu, ana uwezo wa kusikia, ana wasaidizi mbalimbali. Unaweza ukatumia platform yoyote kuweza kuomba na kuweza kumfikia mama na kusikia. Ameweza kukutana na watu mbalimbali, wengine ni watu wa chini kabisa, chini kabisa, na anawasikiliza. Kwa hiyo mimi ni wasii mtu yoyote aliye na jambo jema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kama ambavyo mtu unatoka na kuanza pengine kusema oh, serikali hii imefanya si hivi, oh, si nini, yani unazungumza madhaifu ama mapungufu unayoyaona. Sasa isifikie mahali tutoke mpaka unaanza kuzungumza vitu ambavyo si vizuri. Hebu tumia platform hiyo hiyo tu pengine kuomba. Ninaomba Nina ushauri kwa ajili ya nchi yetu. Wako wasaidizi mbalimbali wa rais, mama mwenyewe anaweza kusikia, unaweza ukamfikia na kuweza kutoa ushauri wako ambao utaweza kujenga nchi hii na kutufanya tupige hatua zaidi na zaidi. So mama ana moyo wa huruma, na kama ana moyo wa huruma na upendo ndani yake, so manake ana uwezo wa kumsikiliza mtu yoyote. Mtu yoyote. Ngoja nikueleze vizuri. Hata vitabu vimetamka, vitabu vya dini mbalimbali, tuheshimu wenye mamlaka. Namna ya kumshauri kiongozi yoyote, hata mtoto anapomshauri baba au mama, kuna njia ya kuweza kumshauri. Unajua ile kutoka na kuanza kuzungumza, tena mazungumzo yake si katika hali iliyo nzuri, lakini unaonekana kama unashauri, yanajenga chuki kwa jamii, jenga chuki kwa wananchi. Lakini kumbe jambo lako linaweza likawa ni zuri, lakini njia unayolifikisha ikaonekana ni njia ambayo sio nzuri, lakini pia ukaonekana kama ulikuwa na malengo mabaya wakati ulikuwa na malengo mazuri. Naamini wako watu wengi, wanasiasa, viongozi mbalimbali, wana mawazo mazuri sana. Mimi nilikuwa naomba namna ya kuyafikisha mawazo haya sasa kwa wahusika itafutwe namna iliyo nzuri, sio hii katika uhuru ambao tumepewa. Yaani mtu unasimama tu unaanza kusema serikali katika njia ambayo sio nzuri, si katai. Ninachotafuta kwamba hapa njia inayotumika iwe ni njia nzuri, uwakilishaji wa kile ulichokibeba kiwe ni rafiki. Unajua hata mimi ni kiongozi, mimi ni mchungaji, so naongoza watu, lakini muumini anapokuwa na jambo anatakiwa kunifikishia mimi, ziko njia ambazo anatakiwa kuzitumia. Akitumia njia ambayo sio nzuri, maana yake inawezekana akanivua, inawezekana pia akatumia njia ambayo ikatengeneza tension ambayo si nzuri kwangu, ama nikamuelewa vibaya. Lakini akiwa na jambo zuri akategeshea pengine asimame, labda amepewa nafasi ya kufundisha ndo atamke lile jambo, pengine upokeaji utakuwa si mzuri na namna ambavyo ameliwakilisha. Lakini kama ataniomba tukutane na kufanya hivyo, inaweza akawasilisha jambo lile katika njia iliyo nzuri, lakini pia likaweza kufanyiwa kazi. Niko utasema kwamba hatuna uwezo wa kumfikia. Sikiliza, kwa njia hiyo hiyo unayoitumia, tumia njia hiyo kuishauri serikali katika njia ambayo ni nzuri ya kistaarabu. Jamani, ifikie mahali tutumie vyombo hivi vizuri, ama uhuru huu tuliopewa kuweza kuishauri serikali katika hali ya uzuri. Si tu kwamba labda unajua kuongea basi uongee mpaka unavuka mipaka. Iko mipaka tuweke, na haya mambo tusipozungumza tunakokwenda hakutakuwa kuzuri zaidi. Kwa hiyo ni wasihi sana, ni kiongozi ambaye ana moyo mzuri, ni kiongozi ambaye amegharamia matibabu ya watu mbalimbali, watu wa chini kabisa amegharamia matibabu. Amegharamia matibabu ya mtu mmoja anaitwa Professor J, ni mgonjwa amegharamia. So ni mama ambaye mimi nataka kuonyesha kwamba ana upendo wa dhati, na naamini kabisa kwamba ni mama ambaye anasikiliza mtu yoyote, anamsikiliza mtu yoyote. Njia hiyo hiyo tu, siwezi kumfikia rais, ndio unaweza ukamfikia kwa njia hiyo hiyo ambayo umekuwa ukiitumia kwa negative. Hebu badilisha sasa, itumie kwa njia positive, then umfikie, alafu uyapeleke yale mawazo yako ambayo unayaona kwenye mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Tusilaumu tu serikali, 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 lakini yako mambo mengine ambayo yanaweza yakafanyika. Muhusika ambaye yupo kwenye hilo tukio, yeye ndiye anaye matatizo, yeye ndiye mwenye shida, lakini tumekuwa tukitoka tu public na kuilalamikia tu serikali, serikali, kila jambo serikali, serikali. No, hapana. Ifikie mahali tuyachunguze mambo, na hata kama tunasema tuyachunguze mambo, na hata kama tunatetea mtu pia tuangalie kwa nini mtu huyu kafikia hapa, kwa nini huyu mtu kawekwa hapa, kwa nini. Tusitetee tu vitu katika hali ya kwenda kishabiki, ila tusimame kwa kuyachunguza mambo na kuyaona, Na kama ni haki basi kuidai katika njia ambayo ni nzuri. Lengo kubwa ni kutunza amani tulionayo, lakini pia kuweza kufikia maono ya kila Mtanzania, kwa sababu kila Mtanzania ana maono. Jambo jingine la tano ni kiongozi ambaye anajenga mahusiano mazuri na nchi jirani na nchi za ughaibuni. Ni kiongozi mzuri ambaye anajenga mahusiano na nchi jirani, nchi za ughaibuni. Tumeona kwamba ndani ya miaka ambayo amekuwa kwenye nafasi ya urais, nchi yetu imezungukwa na nchi jirani, kuna nchi za ughaibuni. Mama amekuwa ni muumini mzuri sana wa kujenga mahusiano na mataifa mbalimbali. Safari zake ni safari ambazo zinatengeneza mahusiano. Mimi ni kiongozi, I know, najua kwamba kwenye kujenga mahusiano na viongozi wenzangu na taasisi zingine ndio uhai wa taasisi, ndio uhai wa kile ninachokisimamia, ndio uhai wa kupiga hatua. Unapojifungia, unaposhindwa kutoka na kukutana na wenzako, kujenga mahusiano, ni ngumu sana kupiga hatua. Yako mambo ambayo unaweza kuyafanya kama wewe, yako mambo ambayo utahitaji watu wengine wa kupiga support. So kama hujajenga mahusiano, maanake itakuwa ni ngumu sana wewe kupata sapoti kutoka kwa watu wengine. Kwa nini hujajenga mahusiano? So tunapojenga mahusiano yanatusaidia sana kupata sapoti mahali ambapo tutakuwa tunahitaji msaada. Katika miaka yake ambayo mpaka sasa yupo kwenye hiyo nafasi, ametembelea nchi mbalimbali, safari zake zote zina maana. Ngoja nikwambie, huwezi tu kufurahia kufanya safari. Safari zenyewe zinachosha. Na wakati mwingine ni riski, kusafiri ni riski. Lakini unapoona kiongozi anasafiri, anakwenda kwa ajili ya taifa lake, ni jambo la kuliangalia sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasafiri kwa ajili ya kuhakikisha anajenga mahusiano mazuri, kwa ajili ya kuhakikisha nchi ya Tanzania anailetea maendeleo. Hiyo ni sababisho la kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua za kimaendeleo. Iko mipango mikakati ya kimaendeleo. Kama nchi tu hatuwezi tukapiga hatua, tunahitaji tupate support ya marafiki. So mama anapotoka, anaposafiri, anatengeneza marafiki, anatengeneza mahusiano mazuri ya nchi na nchi, ili wakati mwingine basi anaweza akaomba kusaidiwa katika mipango ya kimaendeleo, kwa sababu tayari anakuwa amejenga mahusiano na nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye amejenga mahusiano kabisa, na tumeona hilo jambo ni zuri. Hata katika maisha ya kawaida tunaona kwamba unapokuwa unaishi lakini hujajenga mahusiano na jamii yako, unaweza ukapatwa na shida na usione jamii ikija kulia pamoja na wewe. Lakini tunaona kupitia mama kwamba nchi yetu inapata misaada mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujenga nchi yetu, lakini pia misaada mingine wakati mwingine yenye kama ni mikopo basi yenye riba zilizo nzuri kwa ajili ya kuweza kujenga mahusiano, kwa ajili ya kuweza kujenga nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini jambo jingine la sita ni kiongozi ambaye hafanyi maamuzi bila kuwa na taarifa sahihi. Jambo jingine la sita ni kiongozi ambaye hafanyi maamuzi bila kuwa na taarifa zilizo sahihi. Unajua, kiongozi bora ni yule anayefanya maamuzi juu ya jambo fulani alilosikia, aliloambiwa, kwa kuwa na taarifa za kutosha, ndipo ambapo anafanya maamuzi yaliyo sahihi. Tumeona viongozi ambao hawachukui hatua hii, kwamba anasikia tu jambo pengine kwa kuambiwa, wakati mwingine kwa kutegeshewa, yeye analipuka pale pale, anafanya maamuzi. Kama ni kutumbua, anatumbua mtu pale pale, kumuondoa kwenye nafasi anamuondoa pale pale. Kumbe wakati mwingine umepata taarifa ambazo si sahihi. Wakati mwingine taarifa zipo za uchonganishi, taarifa za kumuondoa mtu kwenye nafasi alionayo, kwa sababu pia iko vita ya nafasi. Lakini mama huyu ni shupavu, hakurupuki. Anasikia jambo, analichunguza kwa umakini, Anapata details za kutosha, ndipo ambapo analifanyia kazi. So ni kiongozi ambaye hafanyi maamuzi kwa kukurupuka, anafanya maamuzi yaliyo sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Tumeona mabadiliko mengi anayoyafanya ya viongozi. Fanya mabadiliko kwa nini? Maana yake amejitosheleza kwamba huyu pengine anapwaya eneo hili, ama amepata taarifa na amezifanyia kazi kwa kuwa na ushahidi uliotoshelevu, then ndipo anapofanya maamuzi. Kwa ni kiongozi ambaye anafanya maamuzi kwa kuwa na taarifa sahihi juu ya jambo fulani, na hii ni sifa mojawapo ya kiongozi. Jambo jingine la saba ni kiongozi mwenye uvumilivu au ana kifua cha kuyabeba mambo. Sifa mojawapo ya kiongozi mzuri ni kuwa na uvumilivu. Usipokuwa na uvumilivu, mimi nakwambia hivi, unaweza ukabaki kwenye taasisi, iwe ni kwenye biashara, kampuni, unaweza ukabaki mwenyewe, hautokaa na mtu. Kwa sababu lazima uwe na moyo kuvumilia. Bila kuvumilia utakuwa unafukuza tu watu na huwezi kukaa na mtu yoyote. Kwenye maisha ya ndoa, tulioko kwenye ndoa, ama we ni baba wa familia, familia yote inapata wageni, itakuwa na watu mbalimbali utakaokaa nao hapo. Utakaa na watu wenye tabia tofauti tofauti. Usipokuwa na uvumilivu huwezi kukaa na watu. Sasa kiongozi aliye mzuri ana kifua cha kuyabeba mambo. Rais Kikwete wakati wa utawala wake alikuwa anasema na vitu vingi sana, lakini anacheka. Alikuwa na kifua cha kuyabeba mambo. Mama tunaona ana kifua, yako mambo mengi yanayopita, yako mambo mengi anasema. Kwa nafasi alionayo, kama asingekuwa na kifua angekuwa anafanya mambo ya ajabu. Viongozi walioko kwenye nafasi mbalimbali ambazo wamewaamini, wamewaweka, wako wanaofanya vizuri, wako wasiofanya vizuri, lakini anaonyesha uvumilivu. Nikwambie hivi, kwenye maisha pia panahitajika uvumilivu. Na uvumilivu huu wakati mwingine unamweleza mtu udhaifu wake, unamweleza mtu makosa yake, lakini unampa nafasi ya kumwambia usijirudie ama asirudie kufanya jambo hilo. Mama tumeona ana moyo wa uvumilivu, na kuna mahali ambapo kama mama, kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonya kwa vitendo, wako watu wengine aliowatoa kabisa kwa kuona wamezidi. Na mama tunaona kwamba ni kiongozi ambaye anakaa, tuliona alikaa na wakuu wa mikoa kuweza kuwafundisha, kueleza miko, hatua za kuweza kuchukua wakati tatizo linatokea. So ukweli mama ni kiongozi, na haya ni mambo 10 ambayo nakuletea ambayo anayo, ambayo ameyafanya na anaendelea kuyafanya. Kwa kiongozi lazima uwe na uvumilivu mahali popote. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana uvumilivu, tunauona katika utawala wake, anafanya. Kwa hiyo ni lazima pia mahali anapostahili kumwambia mama umefanya vizuri, mama aambiwe. Rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umefanya vizuri, aambiwe. Mahali ambapo tuna ushauri, una ushauri na ushauri, nitumie njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba ushauri wangu huu umefika mahali ambapo panatakiwa kufika. Mama ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anao wawakilishi wake. Ukiwa kwenye mkoa, yupo mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya. So kama nina jambo, manake najua siwezi kumfikia yeye direct, naweza nikatumia wasaidizi wake. Ukafika kwa mkuu wa mkoa ukaeleza. Mkuu wa mkoa ni mtu wa karibu sana na rais, yanaweza akamfikia, ama wakati mwingine unaweza ukaunganishwa kulingana na ulichokibeba. Umebeba wazo gani? Jambo gani? Wakati mwingine ili usikilizwe inatokana na kile ulichokibeba kina tija. Jambo la nane ni kiongozi anayeamini kukaa pamoja na kujadili mambo na kuyatatua kwa pamoja. Yaani kama kuna jambo la sintofahamu, mama ni muumini mzuri sana wa kuhakikisha kwamba mnakaa pamoja, then mnajadili mambo kwa pamoja na kupata mwafaka. Hii tumeiona, ameita viongozi wa siasa, amekaa nao, Wameyachakata mambo, wamefikia muafaka. Then leo tunaona vyama vya siasa vinafanya shughuli zao za kisiasa. Kwa ni muumini mzuri ambaye anaamini katika kukaa, na hii tuitumie. Kama kuna jambo, ziko ngazi mbalimbali, ziko ngazi mbalimbali. Isifikie mahali tunakurupuka tu, yani kwenye hili taifa kila mtu anakuwa na, tuna uhuru kweli wa kusema, lakini sasa njia tunazotumia sio. Ukiangalia mfumo wa utawala ulivyo, una viongozi kuanzia balozi kwenda huko mpaka juu, iko mifumo. Mimi ni mwananchi na jambo, so ziko njia za kuweza kulifikisha hili jambo. Unaweza ukafika kwa mkuu wa mkoa, kwa wilaya, ukafikisha jambo lako na likabebwa. Na kuna mambo ambayo ulionayo yanaweza yakatatulika tu na viongozi ambao wamewekwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia rais. Na wakati mwingine unaweza ukatafuta njia iliyo mbadala ya kuweza kuhakikisha unamfikishia. Unaona naye wewe mwenyewe ni msikivu, anasikia na ana uwezo wa kukaa na mtu yoyote. Tumeona haya akiyafanya, tumeona haya yakitendeka. Jambo la tisa ni kiongozi ambaye ana juhudi za kuhakikisha anatatua matatizo ya wananchi wake. Jambo la tisa ni kiongozi ambaye tunaona ana juhudi ya kuhakikisha anatatua matatizo yaliyoko ndani ya nchi yake ama matatizo ya wananchi wake. Yeye ndiye kiongozi mkuu anayejua ndani ya nyumba kuna uhitaji wa nini, kuna mapungufu wa nini. Kwenye hii nchi yeye ndiye anayejua vitu vingi, nini nchi inataka, kuna mapungufu ya kitu gani, na atumie njia gani kuhakikisha kwamba mapungufu yaliyopo anayatatua. Leo tumeona kulikuwa kuna swala zima la umeme, amebadilisha pale na amebadilisha na ametoa matamko kufikia muda fulani basi umeme usisumbue. Mimi huku nilipo umeme ulikuwa unasumbua sana, lakini tangu amefanya mabadiliko haya ninaona tofauti. Ukweli umeme haukatiki, umeme haukatiki, lakini mwanzoni ulikuwa unakatika, ilikuwa ni kero, lakini sasa naanza kuona mabadiliko. Mabadiliko haya ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanaleta tija sasa. Sasa kama tunaona mabadiliko haya, manake tunaona juhudi za kwake. Tusilalamike tu, lakini tuone pia na juhudi za viongozi ambao wapo kwenye madaraka wanayoyafanya. Jambo la 10 na la mwisho ni kiongozi ambaye hana ubaguzi wa makabila wala dini. Ni kiongozi ambaye hana ubaguzi wa dini wala kabila. Tunaona kwenye utawala wake wako viongozi wa makabila mbalimbali ambao wana nafasi kubwa za juu sana, amewaamini, amewaweka hapo. Tunaona taasisi mbalimbali za kidini, uhuru wa kuabudu upo, watu wanaabudu, imradi usivunje tu sheria za nchi. Watu wanaabudu kweli, uhuru huo upo, watu wanafanya shughuli zao za kimaendeleo kwa uhuru kabisa, amani, nchi imetulia, ulinzi upo. So huyu ni kiongozi, na haya ni mambo ambayo tumeyaona ama nimeyaona, nimeweza kuyaleta mambo 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mambo mengi, lakini leo naishia hapo, tutaendelea zaidi. Hii nchi ni yetu, tuitunze, tuitunze na tutumie mfumo ulio mzuri kuwakilisha mawazo yetu tulionayo. Kwa kufanya hivi itaweza kujenga sana na kuweza kusaidia sana. Mimi naamini kwamba umejifunza kitu fulani hapa. Wewe na mimi tukiwa wazalendo kwenye nchi yetu, nchi yetu itabaki kuwa na amani kizazi na kizazi kabisa. Kwa nini? Tumeelewa namna ya kuweza kuyafikisha tulionayo ndani ya moyo wetu, ama kutumia hekima zaidi katika kufanya mambo. Mimi nimtakie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ufanisi mzuri, afya njema katika kufanya kazi hii. Mungu akusimamie kwenye kila jambo unalowaza lililo jema kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Mungu akubariki. Bariki Tanzania, bariki Afrika, bariki dunia nzima, bariki washauri wa rais. Bye bye.